Yes, mtazamaji wa Alfa TV, karibu sana. Leo tuko kwenye soko kuu la wilaya ya Nachingwea, ikiwa dhamira yetu ni kujua hali ya bei za nyama na bidhaa mbalimbali zipoje, ikiwa tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Wananchi wanazipokeaje bei hizi za nyama kwa kipindi hiki cha sikukuu? Na je, bei ambazo tutakutana nazo huko tuendako ni bei ambazo ziko kwa kipindi chote au zipo kwa sababu ya kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya?
Jones Martin Chilumba ni muuza nyama maarufu Nachingwea. Kutokana na bei za nyama, bei ya nyama kilo moja inakuwa shilingi 12,000 na shilingi 6,000. Hii bei imepanda tokea mwezi wa 9 tarehe 30, na ni bei elekezi tu kwa wananchi wote wanaifahamu bei hiyo, sio bei ya mshangao sana, jamaa, sababu ya sikukuu. Wananchi wanakula nyama kifupi, yani sio kwamba bei ya kwamba imepanda na wao wananchi wanafanya kula nyama, hapana. Wananchi wanajitolea nyama, wananunua, wanakula, na mimi siku nyingine nakuwa nauza nyama mpaka inaisha, mpaka wateja wanataka nyama, nyama imeisha na watu wanataka nyama. Kwa hiyo bei sio mbaya kwa wananchi, wanaitikia, mwitikio wao ni mzuri, wala sio mbaya, wananunua nyama kusema kweli. Sasa sijajua sababu ya msimu wa korosho, sijajua kwa nini, ila nyama bwana, ng'ombe kule ziko juu sana kutokana na jinsi wafugaji wengi wananunua, wanauza ng'ombe kutokana na msimu. Shida iliyopo kwamba kutokana na Newala kwa nyama kilo shilingi 10,000 sana, bosi wa Newala wengi sana wanachukua wapi? Kutu kusini kuna Nachingwea, Liwale. Sasa watu mabosi kule wafugaji kule ng'ombe wanavyofikiria kwamba Nachingwea nyama ziko juu, na hawa pia nyama ng'ombe wana bei kali sana, ila kusema kweli hizi bei zimepanda kutokana na watu wa Masasi na Newala, bei zao za ng'ombe kwa za moto sana. Sasa ukienda kuona ng'ombe watu wa Nachingwea hawapati ng'ombe kwa wakati, kwa sababu wanaenda watu wa Masasi na Nachingwea Liwale, wale bwana ng'ombe wananunua kutokana na ng'ombe kilo 100 mmoja anaweza kuuza ng'ombe kilo 100 100,000, milioni 1 200,000. Sasa sisi kwa Nachingwea tunataka kuuza 10,000 na tukata bosi wetu wanalalamika kwamba nyama zinakata hela sana. Kwa hiyo kama ni bora zipandishwe, ila bei inapoonekana kwamba haitakuwa ni endelevu. Kifuku muda masika itashuka bei, itafikia 10,000 itashuka muda wake. Kutokana na kule ng'ombe zishashuka bei, basi na pia hapa nyama itashuka bei. Ila sasa haitakuwa endelevu sana. Ila mwezi wa tatu wa pili inaweza ikashuka.
Jina langu Jairos George. Sawa. Kwa jina maarufu ina maana kwa Nachingwea ina maana Mgogo. Sawa. Kwa hiyo karibuni sana. Ina maana ikiwa kama nanyi wadau wateja. Kwa hiyo upatikanaji wa nyama ina maana kwa sasa hivi kidogo kutakuwa kuna ugumu. Ugumu ni kwamba kwa sababu kupatikana sehemu ambazo unafuata ina maana kidogo inakuwa changamoto. Ndio maana unakuta kwamba inatoka kwenye 10,000 inakuja 11 inakuja 12 hivyo.
Na sasa hivi bei imesimama shilingi ngapi?
Imesimama 12 hiyo hiyo, ila utumbo shilingi 7,000 kilo moja, maini 14,000.
Na wateja wanapokeaje ama wamepokeaje hizi bei?
Ni kwa sababu sasa hivi kidogo imekuwa kama miezi miwili mitatu wameshazoea. Hiyo ni kawaida tu.
Na sio kwamba zimepanda kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu kwa maana ya Christmas na mwaka mpya.
Hapana. Hapana, kifupi na maana wilaya hii ilianza kuwa na changamoto kwa sababu ya upatikanaji wa mifugo, kwa sababu kadri muda ulivyozidi kwenda nyasi zinakuwa mbali, na maana ng'ombe wanasogea maporini. Kwa hiyo sasa upatikanaji kule mpaka ije huku kidogo inakuwa gharama, maana unapakia, sio kwamba inatembea. Ndio hivyo changamoto.
Kwa bei za nyama ni bei za kawaida tu, kutokana na mfumuko wa bei. Bei zinabadilika badilika, zinapanda afu zinateremka. Tutazipokea kwa mfumo huo, kwa jinsi wanavyoona maelekezo wenyewe. Zitatuumiza, lakini sasa basi, sasa tutafanyaje?